Naam, habari gani mwanamichezo, na hii ni Ngaiza TV, tuko hapa kukuletea habari za michezo na burudani kutoka pande zote za dunia. Hapa leo tupo jijini Mbeya ambapo timu ya Ngaiza TV tuko hapa kukuletea yanayojiri ya kimichezo zaidi, ni kuelekea siku ya kuzaliwa ya klabu ya Young Africans. Nazungumzia wananchi ambao wanatimiza miaka 89 hivi karibuni, ambapo wameenda kuadhimisha huku Mbeya, ambapo wamefanya kwa aina yake, ambapo Young Africans wamefanya jogging ya pamoja na mashabiki wao kuzunguka maeneo mbalimbali ya Mbeya wakiongozana na viongozi mbalimbali. Jogging hii imepita baadhi ya sehemu mbalimbali kuhamasisha afya ya mtu mmoja mmoja, watu binafsi. Hii ni kuelekea siku yao. Hii ni baada ya kuzindua ofisi zao pamoja na kuzindua ujenzi wa uwanja wao mpya, ambapo pale palipokuwepo uwanja wao wa zamani wa Kahunda. Viongozi mbalimbali wakiongozwa na afisa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe pamoja na Privarinho Kishudia na Alwatan Abdulaziz. Tuko hapa tukiendelea kujuza yanayojiri. Wamepiga supu ya moto kwelikweli. Ngaiza TV tuko hapa tayari kuendelea kukujuza, ambapo ni kujuze tu kwamba Club ya Young Africans wachezaji tayari wametua huku wakitokea jijini Dar es Salaam. Mwamba Aziz Ki Stefan Joseph Gwede sajili mpya tayari ameshatimba, wapo hapa kwa ajili ya kujinoa kesho kucheza mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. The Green City inaendelea kung'ara na jezi za njano na kijani. Hari Shaban Kamwe akiwaongoza. Staili gani hii? Ni Alfiston Kalala Mayele. Mashabiki mbalimbali akiwepo Godi Yanga, Mwalimu Yanga pamoja na mashabiki kama Movich wako hapa, Movich TZ wako hapa tayari kuendelea kusapoti klabu yao katika mambo mbalimbali. Ngaiza TV tuko hapa kukuletea yanayojiri ya kimichezo zaidi na burudani.